Kwa mtu ambaye anasema kwamba Rais Magufuli Tanzania anafanya kazi nzuri, na wewe unapotoa wimbo kama huu ambao unaongelea vitu ambavyo ni negative, sio sahihi kwa mfumo ulioko sasa hivi, unasemaje? Kuna hili swala la watu wasiojulikana na wewe kutekwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kitu ambacho ulitengeneza wewe upate reason ya kucriticize au ya kulaumu serikali au sijui aliyehusika na hilo tukio, unaliongeleaje?
Karibu na asante kwa kujiunga nasi, tuko Celeb Africa Studio hapa Washington DC, mahala ambapo utapata mahojiano na vipindi bora kabisa kuhusu jamii yetu. Iwe ni swala zima la mijadala katika masuala ya kijamii, burudani, michezo, imani, uchumi, hata siasa. Hapa ndipo ambapo utapata kilicho muhimu zaidi kuweza kulisha ubongo wako. Fanya tu kusubscribe hapo, kisha gonga alama kengele ili kuweza kupata taarifa za vipindi vipya pale zinapopakiwa. Hapa ni elimu, habari na burudani. Na leo tunaye RomaMkatoliki. Na kuweka wazi, ni kwa mara ya kwanza ndani ya studio tangu ametoa kibao chake AnaitwaRoma. Tutakuja kuzungumzia hiyo. Kwanza, kwa nini AnaitwaRoma? Kwa sababu tayari Roma ni maarufu naye anafahamika. Kwa nini leo hii aje atutambulishe, atuambie kwamba AnaitwaRoma? Lakini kabla hapo turudi kwenye sanaa yenyewe.
Yeah.
Nilipokuwa nikifanya kipindi fulani nilikuwa namzungumzia mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wapata kutamba sana Marekani. Sasa hivi naamini ni msanii wa masuala ya Injili anaitwa Montel Jordan. Akasema kwamba kati ya vitu ambavyo aligundua wakati anaingia katika muziki ni kwamba, na umezungumzia kuhusiana na Ibrahim pamoja na Roma. Akasema unafika wakati unapikwa. Yaani ukishaingia ndani ya lebo unaambiwa kwamba ili uweze kufanikiwa, mwanamuziki wa kiume aweze kufanikiwa, ni lazima wanaume watake kuwa kama wewe wakati wanawake wanataka kuwa na wewe. Yaani hiyo ndio kibiashara. Hili nyumbani mnaliona vipi? Kwa maana ninachoweza ni kwamba nyumbani kuna hizi dhana za watu kwenda kuandaliwa, hizi records, hizi labels huwa zinawaandaa watu kwa namna hiyo ili kujua kabisa kwamba bwana ujitofautishe Roma na Ibrahim. Unapokuwa huku uwe huku, unapokuwa huku uwe huku. Hili ni jambo ambalo huwa linafanyika nyumbani.
Ya nyumbani linafanyika lakini lina mitazamo tofauti. Na nadhani hata sio nyumbani tu, hata sehemu nyingine. Inawezekana iko sahihi kwenye koti yake lakini nyumbani tuna miaka
Yaani sio hilo lilikufanyika. Yaani alikuwa anazungumzia kwamba alipofika sehemu, kati ya mambo aliyofundishwa ni kwamba kuna namna ya kufanikiwa, kuna namna ya kufanya hivi, kuna namna ya kuhandle superstar. Alisema alifundishwa jinsi ya kucheka, jinsi ya
yeah.
Kuandaliwa na status ya
kujififia.
Yeah.
umaarufu.
Yeah.
Eti, okay.
Yeah, kuandalia na status hiyo maarufu, tuna miaka nyuma kulikuwa kuna record labels. Sasa hivi zilikuwa nyingi kiasi, at least tofauti na sasa hivi. Ziko chache hasa zenye meno. Nikisema zenye meno maana yake zenye nguvu. Kwa hiyo hapo jamaa anazungumzia branding kwa kifupi.
Yes.
Tunafanya lakini si kwa kiwango kikubwa sana, na nadhani napigaga sana kelele kwamba kuwe kuna kama semina elekezi kwa ajili ya kuwafundisha celeb the way ya kubranding. Yaani wasanii nyumbani ukiwaambia you just define a word brand, man, yani hawawezi kukupa ile. Yani msanii anaweza akaja amevaa vizuri smart nini, anasema unajua branding, you understand. Msanii anaweza hiyo nyumbani nakupa, msanii anaweza akaja akakuta kuna watu wengi, labda wewe huyu presenter DJ nini, afu akafika sehemu asisalimie mtu yote akatulia, afu mnasafiri labda mpo wengi, asiongee na mtu yote. Mwanangu nalinda brand, unajua msanii hutakiwi kuongea ongea. Majority ndivyo ambavyo wana define kwamba hata mashabiki sasa utakuta nangu ni jinsi ulivyovaa Roma, yani da, yani unaua brand.
Wana define
Kabla man, Mrisho Mpoto ana brand, ile kutembea peku ile ndio branding, umeelewa vizuri yani sijui watu
Ni brand ya
identity yako, yes.
identity, unajua ile kama yani kile kitu ambacho kitakutambulisha
kutambulisha.
Utofautiana watu wengi.
wewe. Sasa kule kuna changamoto, kwa utakuta hatuandaliwi.
Misconception.
Kwa hiyo inabidi ujiandae mwenyewe na ujigundue. Ukiangalia tu mfano wa mambo ya fashion, dress code za celeb, tuseme tu wasanii, man, hauwezi kutofautisha. Tuna miziki mingi, tuna R&B, tuna hip hop ambao ni rap, tuna singeli, tuna taarabu.
Yes.
Unaenda kwenye concert na wasanii wote, lakini unaona mimi nilivyo vibe.
Huwezi kuona tofauti ya.
Unakutana na msanii anaimba singeli naye amevaa kama hivi, anaimba R&B. Kwa hiyo unashindwa kugundua Jay-Z yupi, R. Kelly ni nani? Sijui umenifeel hapo.
Yes.
Kwa hiyo nadhani tunahitaji sana kuandaliwa, si wote, at least sometimes tunakuwa tunapiga hatua na jinsi ya ku discipline ya superstar, kwa sababu wengi wanaamini kuwa star ni kutokujisocialize.
Na kauli
Huo ugonjwa nao upo. Kauli zipo lakini kutokujisocialize. Kwa hiyo utakuta mtu anakimbia audience yake, anaitenga audience yake akiamini kwamba hii ndo right way ya.
akisema kwamba ndio brand.
Lakini wapo wasanii wakubwa wa huku ambao nawaona hata akija kule nyumbani the way wanavyo Socialize na watu, unaambia mbona huyu mkubwa na anajichanganya.
Na anaiharibu brand.
Unaona watu wakubwa kama kina Buju wale, mtu anakaa tu maskani na watu na ni mkubwa kuliko wewe.
Yeah, got him.
Niliwahi kuwapa mfano nyumbani, nikamwambia hakuna msanii ambaye anaijaza uwanja wetu mkubwa, mfano unaitwa Dar Live, kama Mzee Yusufu. Na tunamwona Mzee Yusufu anashika kapu na mke wake anatembea mguu anaenda sokoni, lakini yeye ndo anaijaza Dar Live. Wewe unajifungia ndani ukisema ni brand, mbona unashindwa? You understand? Kwa hiyo nadhani elimu inatakiwa, discipline ya jinsi ya kuongea, ya jinsi ya kuongea na watu. Hivyo ni vitu ambavyo kiukweli tuna lack, lakini so far nadhani tukizidi kupiga kelele hivi tunaweza tukafika sehemu ambayo nasi tunaweza tukawa smart katika hiyo engo.
Tukienda kwenye tukiongelea wasanii, kuna swala la malipo. Kila nikikaa na msanii, nikikaa na mwanafilamu, huwa napenda kuzungumzia hilo swala kwa sababu at the end of the day hii ni ajira kwenu, na kila ajira mnategemea malipo, na mifumo ya malipo ni muhimu sana kwa maisha yajayo na ya baadaye, kwa sababu mziki unafanya inafikia mahali utakuwa huna nguvu kama ulivyokuwa nao wakati wa A time yako. Kuna mfumo, je, unafikiri kama mfumo wa malipo Tanzania uko una maslahi kwa msanii miaka 30 ijayo? Kuna mfumo ambao umewekwa kwamba utamsaidia huyu aendelee kuvuna kazi yake, kwa sababu hiyo kazi mnayoifanya kuna kitu kinaitwa copyright, kuna kitu kinaitwa nini inaitwa kwa kizungu tunaitwa residual income, inaitwa kwa kizungu, samahani ile jina. Residual ni kwa mfano kazi ya sanaa, unapoendelea watu watadownload kazi zako, watu watapiga kazi zako kwenye club, watu watapiga kazi zako kwenye nani. Kuna mfumo umeandaa kana kwamba mrabaha, kwa Kiswahili ndio jina ambalo nilikuwa natafuta hapa.
Sisi tunaita mirabaha nadhani. Kwa Kiswahili mirabaha ya.
Kuna huu mfumo ambao umeandaliwa kwa baadaye ambapo msanii ataendelea kufaidika, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii, kwa mfano kina Kanumba, kina Mzee Majuto walifariki juzi. Nikaa naongea na jamaa Frankie kwamba je, kuna mfumo wa watu ambao unaandaliwa ambao unaweza kuwa na faida kwa msanii baadaye. Je, unaliongeleaje? Na lipo kama lipo iko vipi?
Katika hizi field nasemaga siku zote kwamba soka ina deadline kama kikapu nadhani. Tumetoka kuongelea mambo ya masumbu ya pangumi, pia nazo zina deadline. Na lifespan ya mchezaji soka utakuta tulikuwa tunamwangalia Ronaldinho pia juzi ana miaka 98 nadhani mpaka sio 2000 na ngapi. Music na filamu inaweza isiwe na deadline. Mimi naweza nikaimba, Mungu akinipa uhai nakuwa kama Bi Kidude. Bi Kidude ameimba na 90 ngapi, you understand?
Bado naita.
Kuna wazee wakina Mzee Majuto wameigiza mpaka 70. Kwa hiyo nadhani hivi hizi career nyingine zinakuwa hazina deadline. So hicho ulichokiongea ni kitu ambacho kinahitajika kiwepo sana. Kuna kitu sisi tunaita mirabaha, ambayo miongoni mwa vitu ambavyo tunapigia kelele kule nyumbani ni serikali kurasimisha sanaa. Yaani sanaa ionekane iko rasmi, msanii atambulike. Akitambulika itamsaidia kuaminika. Unajua sasa hivi ni ngumu mimi kutoka kwenda benki kuchukua mkopo kwa sababu sina vielelezo, sina vigezo. They are not sure kwamba wewe Roma utarudisha kweli fedha yetu. Unaelewa, yani hata concert zako, malipo yako ni vitu ambavyo haviko formal. Kwa hiyo ni ngumu kuaminika, lakini serikali wakisharasimisha hii sanaa, na tupo katika huo mchakato, kind of tunajitahidi kuelekea huko. Na kelele za mirabaha watu wamezipigia sana kelele, na changamoto inakuja kwamba sisi wa sasa tunalikuta hilo. Kwa hiyo wazee wa zamani ambao walifanya muziki back in the days wanataka mirabaha sasa, kwa sababu wenyewe sauti hazitoki, makoo ameshachoka, lakini nyimbo zao zinapigwa, kwa wanataka wakusanye sasa. Sisi tunashindwa kuwa na umoja wa kuwasupport wale, tukapaza sauti wote kwa pamoja, kwa sababu tunashindwa kuiangalia kesho yetu, kwamba mimi Roma na mimi in 20 years to come nitakuwa kama yule mzee. Kwa hiyo ni bora ni create hii mifumo sasa hivi ikae sawa, ili kwamba hata mimi wakati wangu ukiwa haupo, basi nyimbo zangu ziwe zinaendelea kupigwa na ziwe zinaniingizia mimi hela. So mpaka kesho kauli ni zile zile tu kwamba msanii anakufa anasema mziki bado naudai. Kanumba amefariki atakwambia movie bado anazidai. Na hiyo ni pande zote mbili. Sisi kama wasanii tunakosea. Nitakupa mfano wa mtu kama nani, useme labda MJ. MJ kipindi ambapo Nike wanampa ile endorsement, asingeamua kuchukua mkataba wa muda mrefu. Nadhani alichukua kama muda miaka yake yote mpaka atakapo, sababu mpaka leo bado anaingiza hela. Angeamua kulipwa tu kwa kwamba bwana mkataba wa miaka miwili, miaka mitatu, ingekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni hata kwa watu wa filamu, sijui Frank alijibuje, lakini naona kama wanauza copyrights yao yote kwa yule mtu anayekuja kununua. Kwa hiyo wanakosa,
Ndo mazingira ambayo yametengenezwa kana kwamba huna say.
huna say ya kuweza kuhold hiyo Hicho kitu kwa muda wako wote, umeelewa kwamba hata kesho movie za Kanumba zinaendelea kuonyeshwa.
Lakini ya kusanya
Ina dedicate chochote kwa mama yake. Mbona tunasikia stories za huko ambapo nyie mpo kwamba Michael Jackson bado anaendelea kuuza na hela inaenda somewhere.
Yeah.
Tupac anaendelea kuuza na anaenda somewhere. Hiyo ndo mifano ambayo tunajaribu kuwapa watu wetu wa kule wafanye hicho kitu. Lakini kila siku ni kwamba tupo kwenye mchakato, excuses zinakuwa nyingi kwamba wasanii na nyinyi hamna umoja, hamna sauti ya pamoja, lakini ni kitu ambacho sisi kinatuathiri sana, na ndio maana unakuta soko letu ingizo lake linakuwa ni dogo sana.
Kwa hiyo unahisi tatizo ni serikali au tatizo ni wasanii? Nani ambao na attribute
Mimi naamini kote kote nimeongelea, serikali inabidi irasimishe sanaa.
sanaa.
Wakishaiweka ikawa rasmi, nadhani itakuwa katika upepo mzuri. Lakini pia sisi wasanii lazima tuonyeshe huo umoja, kwa sababu wakati mwingine serikali inasema sawa, tumesikia vilio vyenu, kaongea Twitter, kaongea Instagram, let's sit together, tukae. Tuko wasanii zaidi ya 500, lakini wataapia wasanii 10, 20, 50. Tena utakuta wale main walioko A-list artists walioko kwenye mainstream pengine hawapo, na mtu hayupo kwa sababu anaona kipindi hicho yuko hot, anaingiza hela. Kwa hiyo tunashindwa kuiona mbele, kuiona kesho yetu.
mbele?
Kwa hiyo nadhani pande zote zina lose, lakini imani yangu nadhani itafikia time tukiguswa wote tutaongea lugha moja.
Safi. Tunasonga mbele mahojiano leo tuko na RomaMkatoliki. Sasa nizungumze hili kabla tujahamia katika muziki wenyewe kwamba mara nyingi, na ningependa ujibu kwa fupi kabisa tutaingia. Mara nyingi umekuwa ukifanya mahojiano marefu tu na mengine nilikuwa nikiyafuatilia. Watu wanasubiri tukio moja, watu wanasubiri kitu kimoja, watu wanasubiri kauli moja tu ndio ionekane kama vile mahojiano yote uliyofanya sasa kumbe yetu tulikuwa tunafanya hiki. Kwa hiyo tuseme kwamba tulikoanzia tumeanzia si kwa sababu nyingine yote, ila ni kwa sababu yako mengi kuhusiana na Roma ambayo pengine wengi walikuwa hawafahamu, hata swala la jina tuna mengine. Kwa hiyo tunataka yote yawe hapa, na hata kwa wale wapendwa ambao mara nyingi mnapenda kukata na kuchukua na kuchukua sehemu, hebu jaribu kuhakikisha kwamba vyote vinakwenda, kwa sababu hapa kilichozungumzwa ni zaidi ya kimoja tu. Muziki AnaitwaRoma. Umekuja umetetemesha huko. Umekuja Zimbabwe, kazungumza Tanzania, sawa, alizungumza AnaitwaRoma, amezungumza mpaka tumesikia mmoja kati ya viongozi, naamini ni waziri mwenye mamlaka, akisema kwamba kuna matatizo hata katika masuala mazima ya maadili. Anasema maadili ni tatizo kubwa sana katika sanaa ya Tanzania, na mambo kama hayo. Unapokuwa ukiandika wimbo kama huu, huwa unavifikiria hivi vitu? Unakuwa ukiandika wimbo ukitegemea kwamba kutakuwa kuna mrejesho namna hii? Ni vitu ambavyo tayari umejiandaa, yani nini kinakuwa kinakwenda nyuma ya fikra zako unapokuwa unaandika wimbo kama AnaitwaRoma? Na kuna kundi ambalo unakuwa umetegemea kwamba nitalifurahisha sana hili, nikijua kabisa nitachukiza sana hawa, au ni
Ya, ndo sanaa ilivyo nadhani. Unajua haianzi tu kwangu. Tushai kumchukia hadi Arnold Schwarzenegger. Tunamuona kama ni jambazi. Kuna bibi mmoja anafanya filamu za bongo movies hizi. Watu mpaka kesho mtaani wanamuona kama ni mchawi.
kama mchawi. Mchawi.
You understand? Lakini pale anaweka kitu. Kwa hiyo kisanaa naona ni kitu cha kawaida. Though kuna nyingine impact yake inakuwa kubwa. Kama hii, yani sikuiona kama sijui, anaambiaga tu sikuiona kama inaweza ikaamsha hisia hivyo, unaona. Hata wewe ukiangalia mashairi yaliyoimbwa ni kitu kile kile ambacho sio kitu kigeni sana. Kitu ambacho mimi nasikia bungeni wana kinachotokea, nasikia mfano bungeni. Mimi naangalia bunge, naona bunge kuna mbunge mmoja amesema kitu fulani. Nimekipenda, nimeona ni message nzuri, nimetoka nimekuja kuhadisia nyinyi, bwana leo bungeni mheshimiwa fulani amesema hivi. Nani huyo? Wanakuwa kama hawaelewi. Mimi nataka waelewe kile kitu. Nafanyaje? Mimi si msanii.
Tumia sana.
Nachukua ile punch ya bunge naiweka kwenye art. Kuna watoto hawajui leo Nyerere ni nani, waasisi wa taifa letu walikuwa nani. Ndio maana Roma naungana na Stamina, naambia man, wewe jidai Kingunge, mimi Nyerere, tujidai tumekutana mbinguni, tuendelee tuimbe parapanda.
Tuimbe parapara. Okay.
Tuendelee kuenzi majina yao waasisi. Ikitoka feedback ndio inakuwa mbaya, au mara unaambiwa umechochea, mara hiyo sijui, na tunajaribu kuzingatia vitu vyote. Kwa hiyo nadhani hizo ni outcomes za msanii akitoa kazi zake. Kwa AnaitwaRoma, ya reaction nimeona imekuwa kubwa sana, hata mimi mwenyewe sikuiexpect hivyo. Lakini tunasema ndo matokeo ya sanaa.
Hapo hapo waziri alisema kwamba lack of credential kwa wasanii, yani au kutojitambua au kutokuwa na elimu ni inakuwa inachangia labda katika kutengeneza vitu ambavyo quote havina maadili. Wewe unaliongeleaje?
Niliulizwa hilo swali nikawaambia kwamba mimi niko huku, najua na wimbo nimeutoa nikiwa huku. Kwa hiyo sina ile physical Sijapata hii feedback physical ile pale nikiwepo pale pale, understand? Mimi napata kama wewe unavyopata, naona mtandaoni. Kwa hiyo niliona mtandaoni na nikaona hiyo clip, lakini sikuona sehemu ambayo mheshimiwa waziri ametaja jina Roma
Okay.
Ila watu wametafsiri kwamba
kabisa. Baada ya pale naona tafsiri nyingi ikawa bwana inaongelewa Roma. Kwa hiyo nikamwambia sioni kama ni busara kuongea kitu ambacho kuiongea kauli, najua haiwezi kuwa busara.
Usikajibu ambacho
Apart from busara, yule kwangu ni baba mlezi, na miaka nyuma yule nishaambiwa ni shabiki yangu mkubwa na nimekutana naye, ni shabiki yangu kabisa, na kanambia kabisa mwenyewe tunampenda toka akabidhiwe familia ya wasanii kutulea, tumekuwa tukiishi naye vizuri, na ni baba rafiki.
sana
Najua yule baba rafiki ambaye sio baba yule akiondoka kwenda ofisini anaondoka na remote amwangalie TV. Na ni baba rafiki. Kwa hiyo napenda kazi zake, napenda kila kitu, na si busara kuongea dhidi ya kauli yake. Lakini kwa kujibu comment za watu baada ya ukiona kile kitu, hapana. Nadhani kwa sababu kuna uhuru wa kila mtu kuongea anachojisikia kukiongea pasipo kuangalia elimu, kuangalia nini. Umeelewa vizuri? Unajua kusoma, unajua kuandika, na kuna vitu ambavyo viko wazi unaweza ukaviongea. Kwa mfano, ukiangalia hata comments nyingi za wimbo AnaitwaRoma, sidhani kama unasema kwamba huyu mtu hana akili ndio maana ameweza kuspiti vitu. Kwa sababu mimi mwenyewe pengine nimevitoa kwa wenye akili, pengine nimevitoa kwa wale ambao wanasema. Kauli ikatoka kwamba siasa, ilisema msanii uchague kufanya siasa
Sawa.
au harakati
au sanaa. Kwangu mimi it's quite wrong. Hilo ndo nasema kabisa sio sawa. Otherwise tufafanulie nini maana ya siasa. Kwa sababu mimi najua nikiamka asubuhi kunywa chai, nikamwambia bwana bro, naomba sukari haijakolea. Ile sukari ndio siasa yenyewe. Kwa hiyo siasa kwangu mimi ni maisha yako ya kila siku.
ni maisha ya kila siku.
Gari haina mafuta, unaenda kuweka mafuta. Yule anayekuwekea mafuta na kitendo cha mafuta kwenye gari, ile ni nini?
Siasa.
Ile pale ni siasa, umeelewa vizuri. Sasa je, mafuta kwenye gari inahitaji hiyo darasa, tunabidi tukajaze mafuta ukienda, yani sijui umeelewa, sijui kama na make sense.
Yeah.
Yani labda ukiwa na degree ndo unatakiwa ukaeke mafuta.
Kwa naamini kwamba siasa ni mfumo ambao tunauishi kila siku.
Ukiwa na degree uende sokoni. Siasa ni mfumo wa maisha ya kila siku ambayo sisi yanatugusa, umeelewa vizuri.
Ya kila siku.
Na siasa wanaoifanya ni watu ambao, kwa sababu tunasema waifanye walioko bungeni, ambao ni wabunge. Sisi ndo tunawachagua, tunawatuma. Sisi ndo tunaishi yale maisha halisi, wenyewe wanakuwa kule ofisini, sisi ndo tunakuwa jimboni huko. Sisi ndo tunayafeel yale maisha, sisi ndo tunajua changamoto za hizi barabara. Tunazisemea wapi? Na pia tunaweza tukaliona kwa sasa hivi ni kawaida tukitengeneza mazingira ya wasanii wote waimbe mlengo mmoja. Kwa sasa unaweza ukaona oya oya, lakini baadaye mpira unaweza ukabadilika, kina Roma akatafutwa tena. Ndio maana kwa Zimbabwe nasema Simba akichukua kombe, Yanga, sio umeelewa huo mstari. Huyu anaongoza sasa hivi. Sawa, kwa hiyo mimi nakuchallenge wewe. Lakini kesho utaongoza wewe. Wewe utasema utanitafuta. Hivi Roma yuko wapi sasa hivi? You understand? Kwa hiyo wasanii kama sisi, kwangu mimi ni hazina ambayo natakiwa tu ilindwe sana kwa faida ya kesho, kwa faida ya kesho kutwa.
Hapo hapo. Kwa mtu ambaye anasema kwamba mashairi yako ni unfair kulingana na mazingira sasa hivi, kana kwamba rais anafanya kazi nzuri, watu wote wanamuona Rais Magufuli Tanzania anafanya kazi nzuri na watu wote wanaona kazi zake, na wewe unapotoa wimbo kama huu ambao unaongelea vitu ambavyo ni negative kwa maendeleo, inatoa picha unquote, picha ambayo sio sahihi kwa mfumo ulioko sasa hivi, unasemaje? Kwa sababu kuna watu ambao wanahisi kwamba umeimba wimbo kama shinikizo la kuwapa upande wa pili kauli ya kusema, wakati ukweli ni kwamba Mzee Magufuli anafanya kazi na kila mtu anajua vizuri, anajenga nini, na afu unaimba vitu ambavyo supposedly sio halisi.
Ni swali zuri sana. Swali zuri sana. Alafu mimi kama msanii ninapotoa kazi yangu, nadhani kuna baadhi ya watu wanapoipokea na kuipeleka inaikuwa tafsiri tofauti sana. Kuna mtu anaweza akataka kukutengenezea uadui. Na hizo kauli mimi zinanidisappoint sana. Mheshimiwa Rais ni mheshimiwa ambaye tunamkubali sana, na kitu ambacho watu wengi hawajui, napenda ukiongea, mimi 2012 nilitoa wimbo wa mathematics. Kwenye wimbo mimi nilitabiri kabisa kipindi hicho rais wetu ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Ndio nataka nizungumzie kwa
Lakini mimi niliandika kabisa nikasema, kumbuka line inasema bandugu bwaga manyanga yokote Magufuli. 2012 mimi niliona uwezo wake na nikatabiri hicho kitu. In 3 years to come amekuja kuwa kweli kiongozi wa nchi.
Rais
Kwa hiyo kuna muda nakwambia wewe, hivi wewe ni nani ambaye unaidai unamkubali mheshimiwa leo wakati mimi nilimuona, you understand?
nilimtabiri.
Kwa hiyo sometimes kuna watu wanatengeneza huu uadui.
Hakuna kitu kimedisappoint kama tafsiri ya wimbo AnaitwaRoma kwa swali ulioniuliza. Mfano nitakwambia wewe, nitajie ni mstari gani au ni sehemu gani ambayo wewe unaamini kabisa kwamba hii hapa Roma eti una attack nini? Una attack serikali, una attack nini? Nilijaribu kwa challenge watu tu kwenye Twitter, sioni mtu kama ana majibu. Yaani kuna mtu anatoka tu anasema Roma umeitukana serikali. Sasa mimi kwanza nakuwa disappointed kwamba ujumbe wangu utakuwa hujafika nini ninavyotaka. Ni wapi? Kwa sababu nitakupa mfano. Verse ya pili kuna mstari unasema ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato mbalimbali ya kodi na flyover.
Mapato,
Ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato kede kede ya kodi na flyover, ndo hizo kanyaga twende. Ni maendeleo ambayo Roma ameona kwenye nchi yake na nikajaribu kuyaweka.
Okay.
Ila hii nchi ambayo tupo kuna watu wananchi wanatengeneza na wana priority zao, wana vipaumbele vyao. Ndio maana baada zile line mbili ukasikia sauti ya mtu inakuja kusema. Yaani kile hiyo ndo art sasa. Kuna mtu ndo anakuja anasema yani Roma pamoja na hizo flyover ambazo unazisifia, kwetu sisi insurance, bima ya afya ni bora kuliko ndege.
Niko ndege.
Ndio Roma nikarudi pale kumjibu. Yaani ile ni art ambayo nimeitengeneza kwamba man, huu ujumbe ufike kwamba kuna vitu hivi vimefanya. Wow, flyover, madaraja, barabara, lami, poa. Ila kuna wananchi wako somewhere, wapo hawapo, si wapo?
Wengine wapo ambao
Ni uchochezi. Ndio yule mwananchi mmoja ametoka ameongea kinyonge, ila kwetu bima ya afya, ili wapate ujumbe kwamba kuna wananchi wanasema hivi. Mimi ndo nikaja kumjibu line ya mwisho kumwambia hivi, atafanya yote, tumuombee. Hivi utaniambiaje Roma anafanya uchochezi? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba pengine nyimbo haipigwi au presenter labda anaipiga, labda anatoka tu kauli Roma anachochea, Roma anatukana serikali, imeisha.
wanaanzia kati.
Mimi kama msanii kwanza ndo ananiambia hapa baada ya miezi mitatu nitoe dude jingine, kwa sababu naona hili hatujaelewana.
Hatujaelewana.
Kwa hiyo baada ya wiki mbili hapa Roma ngoja niandike jingine kali kuliko hili, kwa sababu hapo sijui kama na make sense.
Yes, nakuelewa.
Kwa hiyo ni wananchi ndo wanasema, na mimi Roma atafanya yote tumuombee.
Mimi nakuelewa.
Kwa nini isitoke court kwamba man, Roma amesifia nchi yake, kawasisitiza wananchi wamuombee?
Na flyover. Rais.
Kwa nini sasa tunatengeneza uadui? Alafu utakuta mtu ana potential tu, anaandika tweet kubwa yani kabisa Roma anatumwa, kuna watu nyuma yake. Hatuwezi kubadilisha Tanzania hivyo, hatuwezi kubadilisha taifa, lakini mimi naamini wasanii kama sisi ni hazina ambayo pengine hatutaonekana leo, tutaonekana baadaye. Lakini kwenye AnaitwaRoma nadhani kuna mashairi mengi ambayo yani yapo visa vya tukio langu, umeelewa vizuri, kitu ambacho kimenitokea mimi kusema kumnyima mpinzani ajenda, tumtendee aliyo mema, sio kumpelekea defender. Tutie vilema. Ni kweli kuna kipindi bungeni wapinzani hakukosa kabisa, lakini ajenda zilikuwa chache kwa sababu the ruling party walikuwa wako vizuri, wako smart. Kwa hiyo mpinzani anakosa pa kuataka, anakosa sehemu ambayo anaweza kaona kuna tatizo. Unaona kifo cha yule mwanafunzi Akwilina ilikuwa ni mambo ya siasa.
Nikulina.
Sasa kimetokea kweli, magazeti yameandika. Ni sana wewe unavyochambua magazeti. Ndio mimi sasa sichambui, nayachukua yale uchambuzi nayatia kwenye mdundo beat, napeleka, kwa sababu kuna watu waangalii bunge, kuna watu wanapata ujumbe wa Roma kupitia.
Kwenye mdundo.
Kwa hiyo mistari mingi niliyoimba mimi ni mistari ambayo Sugu anaongea bungeni, Basha anaongea, Lema anaongea, lakini hawaongelei kwenye instrument. Kwa hiyo mimi nachukua zile punchline naziwekea art na deliver.
Wewe kumekuwa na hivi karibuni watu wengi sana wameimba nyimbo za kumsifu Mheshimiwa Rais. Na wewe umefanya hivyo hivyo. Japokuwa imechukuliwa kwa namna tofauti, kwa sababu wewe umeunganisha yote mema na mabaya, ama pengine tuseme faida pamoja na changamoto zake zote umeziweka katika wimbo mmoja.
changamoto,
Lakini wapo ambao wamekuja moja kwa moja ukaja wimbo kuhusu Mheshimiwa Rais. Lakini binafsi nafikiri kama ikitokea, sababu ni kweli rais amefanya mengi, ni kweli rais amefanya mabaya, umeshafikiria kusema kwamba nije nitoe nyimbo mbili, moja nieleze mengi mema aliyofanya rais, alafu nitoe mwingine nimwambie rais pamoja na huu bado kuna changamoto zote amefanya hivi.
Kabisa.
Umeshafikiria kitu kama hicho, au unafikiri hicho kitakufanya watu wahisi kwamba Roma naye kaangukia kwenye dolari?
Okay, ni mitazamo inakwenda tofautiana. Tuna Roma ameangukia kwenye dolari ni kitu ndo kitu ambacho tunakitaka sisi. Sasa sio kuangukia, sababu mimi nadhani ipo pale, napenda nchi yangu, napenda taifa langu, napenda viongozi wangu. Historia yangu nimehudhuria vitu vingi, unajua vizuri, tushaenda Ikulu kufanya matukio mengi kama wasanii wote. Kwa hiyo sipendi hiyo itengenezewe mazingira kwamba kuna uadui. Au mtazamo wangu unaniambia kuna wajibu, kwa sababu mimi nafanya kazi ya sanaa as an art. Kuna fasihi, fasihi inaruhusu kukosoa, kusifia, kuburudisha, au kuelimisha na et cetera, et cetera.
kuelimisha.
Sawa. Kwa hiyo kuna vitu na vicategorize. Kuna kitu nasema huu ulikuwa ni wajibu wako. Umeelewa vizuri kwamba mimi umenizaa baba, Umenipeleka shule nimesoma. Huo ulikuwa ni wajibu wako. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni wajibu, lazima tu, yani policy inasema hivyo, lazima kuwe na lami, lazima kuwe na hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni wajibu ambavyo umevifanya, it's okay, vimefanyika.
Kwa hiyo bado huoni kama kuna kitu ambacho tunasema kwamba ni above and beyond.
Sio kama sioni.
Bado unaamini kwamba kimetekelezeka kile ambacho.
Hapana, above and beyond ndio katika hivyo ambavyo tumevisema na tumeviweka.
Okay.
Umeelewa vizuri. Hata ukiangalia wimbo wa uliopita wa Parapanda, tumesifia utawala bora, umeelewa vizuri, mambo ya wafanyakazi hewa.
Hapana.
Sijajua watu exactly wanataka nini, unajua, yani nashindwa kupata, lakini nadhani kutumia kwetu art, yani, lakini tumeongelea mambo ya wafanyakazi hewa, Mheshimiwa Rais amerudisha heshima katika utawala, umeelewa vizuri, katika utawala amerudisha, ni vitu ambavyo tumeviongelea. Sijajua tuna damu gani ambapo Roma akiachia wimbo kuna vitu mtu anaenda katika zile hisia tofauti, lakini napongeza hata wasanii wengine ambao wamefanya hicho kitu.
Watu wanakwenda moja kwa moja kwenye hasi.
Yeah, kimtazamo wao na ni wako sawa. What I want kwa taifa liendelee, kwa imani yangu mimi, wakina Roma lazima wawepo. Umemwona Nandy, umemwona Harmonize, umemwona nani wameimba vile, lazima Roma awepo, na hiyo ibaki bato ya sisi wasanii, you understand, kwa sababu tuseme hatuimbi politics, lakini kwa sababu siasa ni maisha yetu, yani unaona mimi nimetoa wimbo AnaitwaRoma, somewhere else anatokea msanii mwingine na anamcriticize Roma kwamba man kuna hiki na hiki na hiki.
Ndio maisha.
Inakuwa kama ni battle ya sisi. Umeelewa vizuri. Sio Roma wanafanya hivi, kesho wanakutana na bunduki mtaani. Tusibato kwa hivyo. Msanii mwingine atokee naye anamcriticize Roma, bwana kuna hiki na hiki na hiki. It's a challenge, ndio tunatengeneza majukwaa ya sisi youth. Kwa sababu baadaye pengine sisi watu wazee wakishaondoka ndo sisi tutakalia katika hivyo viti.
Wakati tunamalizia, kuna hili swala la watu wasiojulikana na wewe kutekwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kitu ambacho ulitengeneza wewe ili kutengeneza kiki au kuonyesha kwamba upate reason ya kucriticize au ya kulaumu serikali au sijui aliyehusika na hilo tukio. Unaliongeleaje?
Niliwahi kutweet nikasema hatuwezi kuelewana lugha. Ipo siku tutaongea lugha moja kila mtu akiguswa. Yaani kuna kila mtu akiguswa ndio kuna siku tutaongea lugha moja. Na nishakutana na watu walioguswa.
Na sasa naongea lugha kama yale.
Give me five, you understand? Yeah. Nishakutana na watu walioguswa na tunaongea kweli lugha moja. Mnabaki tukisema wale jamaa noma, da si wale jamaa. Lakini si tunaongea wawili. Huyo watatu haelewi yani wale jamaa gani hajaguswa.
Kwa sababu
Hauwezi kuchezea na kifo, hauwezi kucheza na kifo. Kwanza mimi sijawahi kuwa na stunti. Umeelewa vizuri? Na stunti paka hiyo ambayo inamhusu mama mzazi, I have a family, mke, inahusu taifa, kuamsha hisia za watu vile. Hapana, kiukweli na popote nasema ni true story na ilitokea kweli kama jinsi ambavyo nimeelezea. Na ni mbaya sana tukileta hizi propaganda za kwamba kitu hakijatokea Roma kajifanyisha. Man,
Kwa ulisikia kwamba kuna baadhi ya watu wana
si nimetoka nikasikia na nikaona, ndo sababu ya kusema unajua ile kuna vitu vingi nimeongea kwenye wimbo AnaitwaRoma, kwamba vilitokea, kuna watu walikuwa wanapush kwamba free, free, free Roma, free Roma, free Roma, you understand? Na kuna watu wengine hawakuwasupport wale watu waliokuwa wanasema vile. Kwa hiyo kesho itatokea kwa brother. Tukienda kwenye hiyo idea ya Roma, uone kama ikitokea kwa brother tutakausha tena. Kwa hiyo sikupenda kabisa ile stand. Na sio mimi, hata familia, yupo mtangazaji mmoja alikuwa anaiweka vibaya sana, kwa sababu mama alikuja akaniona jinsi nilivyo, nikaongea naye, aliumia, mama mzazi alilia sana. Lakini akiwa nyumbani anaona kwa TV one of the presenter kule nyumbani anaongea hivyo ulivyoongea wewe, kwamba da amejiteka tu, kajipaka paka hina hivi, anajidai kaumizwa.
jamaa aliteka.
Man, umefungwa mdomo na vitu vitatu, salt tape, kamba, kitambaa. Yaani huwezi kuongea zaidi. Umefungwa macho na vitu hivyo hivyo vitatu. Tena unafunga roughly hadi huku unakuwa uoni. Unafungwa mikono nyuma. You understand? Unafungwa miguu. Kwamba huwezi kumove, afu umepigwa na mavidonda mengi. Unaenda kutupa baharini na pengine unajua kama labda ametupa hii maiti tumeshamuona. Hauwezi kusema. Sasa mimi ndo na imagine huyu mtoto hiki anachokiongea kwamba mimi nimejipaka paka hina na familia, na kuja kuonyesha clip zile wife alivyokuwa analia, wasanii wenzangu walivyo unite kwenda pamoja, you understand? Ni picture ambayo yani mimi niko na wale ndugu zangu kina Moni waliopata matatizo kwamba da hivi anajua kitu ambacho sisi tumekipitia. Kwa hiyo nakuwa naumia sana nikiona mtu anaona kama ni scenario ambayo tumejitengeneza wakati sisi tumechungulia kifo. Kwa sababu wewe tu nikwambia hauna usingizi, fumba macho. Yani fanya hivi. Wewe funga macho, fanya hivi. Dakika 10.
Hivi yani hapo una juisi, una maisha mazuri, dakika 10 hauna usingizi.
Na hauna usingizi.
Unajua ni mateso sana. You understand? Ni mateso mno. Sasa ufungwe na hivyo vitu vyote. Ufungwe hivi. Una feel tu kwamba mlango umebamizwa. Kaa hapo masaa 12. Sababu ni 3 days, Jumatano mpaka Jumamosi. Kaa masaa 12. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na watu wengi wanaosema hivyo. Anyway, ndio hivyo, tuna dedicate maisha yetu kwa Mungu as long wazima tunaendelea. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunamwachia Mungu kwa yote ambayo yametokea, lakini ni kitu ambacho kimetukuta kweli. Tumechukuliwa studio, tukaenda kufanya vitu tulivyofanywa mpaka tunakuja kujikuta tuko hai. Kikweli ni miujiza ya Mungu, ndio maana tukadedicate the rest of our life kwa Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sipendi kabisa watu wakikiona kama ni stunt yani.
Wow.
Stunt tunaweza tukafanya tu.
Yeah, imepitiliza hiyo stunt ina
Lakini vitu vingine si
Stunt, labda bwana na date na demo fulani, kuleta hiyo, kwa sababu hata hiyo stunt ili nini?
yeah. Yeah, so much.
Nitoe wimbo ama ili nini? You understand? Hata ukija nyumbani tunaishi maisha normal, tutenge ya maskini. So kama stunt kwamba kesho kutwa Roma ndio una gorofa na gari, a a. Maisha yetu duni yale yale, lazima watoto wafukuzwe ada, tujichange wiki mbili tulipe.
Tarudi pale pale.
usalama.
Lazima rent tu sumbuane na baba mwenye nyumba wiki 3. So hakuna kitu kama hicho. Na isije ikatokea kesho kwa mtu mwingine, labda from mimi sasa onward, sasa labda mwingine. Ndio maana mimi hata nikiona same scenario, mimi naweza nikaendesha gari, sorry, nikafika kwenye mataa sasa hivi kakaa, afu nikaangalia kulia nikaona gari fulani hivi labda jeusi na tinted haitoki.
Bado ipo eh?
Yaani naambia hadi mshikaji, naambia hivi, unaona gari kama hili?
Bado inakuhunt.
Huwezi amini mwanangu. Sio sisi tuko kwenye gari hapa tuna enjoy, yani usikute huko ndani kuna mtu.
Watu wazima.
Yaani sio anatuwazia mabaya, yani yuko kwenye situation kama yangu mimi humu ndani ya gari.
Hawezi kuongea.
Oh.
Hawezi kuongea, labda hapo ndo watu kimya kimya, sababu sisi tunachukuliwa, si unaona kabisa hiki, yani una feel kabisa hapa itakuwa ndo mataa. Mpaka kuna muda nasema hapa ninachokifanya mimi nataka niruke hapa nifyatuke na hizi pingu zangu. Dereva ni sio niwaone, yani nifaruke, dereva si anaendesha gari, mimi nifyatuke, na hisi dereva yuko huko, sisioni.
Waone watu.
Kwa hiyo mimi niruke pale nilipo niende nikakunje usukani hivi, at least tupate ajali, watu wajae, labda pengine tutakuwa salama, you
Mpata ajali salama.
Umesamiliki.
understand? Kwa hiyo ni hisia ambazo haziwezi kuni.
Wow.
Mzee wa Rhyme of Magic Attraction tunaita Roma, ambaye amekuwa mkarimu sana sana kujiunga nasi katika studio za Celeb Africa hapa Washington DC kuzungumza pamoja mambo mengi. Tumezungumzia kuhusiana na muziki na maisha, kama ambavyo tumesema hapa, tunaelimishana, tunaburudishana na kushirikishana. Wewe tayari umesikiliza ambacho kimekuwemo humu, lakini pia upate nafasi kuacha maoni hapo chini katika ujumbe ili tuweze kutambua mawili matatu ambayo tunaendelea. Roma, sasa ni mimi kwa kumalizia swali langu la mwisho.
Yeah.
Umesema katika hiyo culture ya ni culture ya hip hop lakini unaimba rap, si ndio? Au ni culture ya rap unaimba hip hop? I mean, kipi ni kipi?
Hip hop ndio set, hizi rap ni subset.
Ndio. Kwa hiyo hizi ni subsets. Na naamini hapa hata kama sio makao makuu, lakini ni kati ya sehemu ambazo kidogo zimepiga hatua kuhusiana na aina ya muziki ambao wanaofanya. Tutegemee chochote kutoka hapa, yani nini kwamba kiting beat la hapa la kun.
That's why I'm here, na ndo maana niko kwa muda mrefu kwa sababu ni opportunity nyingine kuwepo hapa. Yaani mimi siwezi kurudi nyumbani bila kuwa na package ya vitu vingi. Kwanza pia watu watanishangaa. Unajua wewe umeenda Marekani wewe, mbona kama ulienda tu Arusha?
Afu umerudi kutembea tu.
Mbona umerudi kinyonge, you understand? Kwa sababu tumeshaanza na hiyo AnaitwaRoma. Zipo kazi ambazo tumeshaanza kufanya hapo. Unajua tunajaribu kutafuta connection na mingo na wadau mbalimbali wa hapa. Uzuri ni kwamba wako so humble. Yaani nimejifunza kitu, watu wako humble sana. Hasa akiona mtu umetoka huko masaa 24 kwa flight, wanaona kabisa bwana, the guy
Umedhamiria.
Kuna bidii.
ametoka mbali, huyu jamaa asirudi tu hivi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya baadhi ya project. Ndio hivyo tu, Roma sio muongeaji mpaka kitu kiwe, chakula kiwe kiko mezani.
Kwa tukisubiri kitu
Tusubiri kitu, nadhani baada ya muda mfupi. As long as AnaitwaRoma kule redioni Tanga Tanzania haipati nafasi sana. Tuna push on digital platforms tu hizi. Kwa hiyo tutajaribu ku
AnaitwaRoma ni it's a huge record ambayo inafanya vizuri, it's a hit tuseme.
yeah, I appreciate.
Na nilisikiliza sijui mara ngapi. I just can't.
Comments nyingi hamna mtu aliyesikiliza once, yani wengi wamesikiliza.
Yeah, nasikiliza nataka nielewe. It's huge.
inatafakarisha.
It's beyond music. Una kitu cha ziada katika maisha yako. You inspire so much na una nguvu ya ziada ambayo msanii hajulikani tu kwa kuimba alafu watu wafurahi, ni what's behind ama kilichoko nyuma ya ujumbe wako, na it's huge.
I really appreciate.
Upande wangu nilikuwa nafikiria labda kuna visual ambayo inakuja baada ya hapo, kuna mipango ipi wakati tunamalizia?
Oh, as in video.
Videos, yes.
Yeah, tuli Tulikuwa tunafanya, unajua kweli ni exclusive interview kwa sababu mara ya kwanza tunaongelea hivyo vitu, unajua wimbo ulivyotoka mapokeo ndo hivyo, unajua media radios kule sio wote walikuwa wanapiga kwa wakati, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukawa tunacheza pia na time ya video. Mimi ni mfanya biashara bado. Mimi siimbi tu kwamba nikufurahishe wewe, hii ingie kwenye mzunguko wa biashara. Yaani nyimbo itoke na Roma bado apate show. Sasa kama nyimbo haipigwi hata wadau wa show wataogopa tena kualika kwenye majukwaa, haitakuwa imenisaidia mimi chochote. Kwa hiyo video tukawa tunaichungulia pia kwa jicho hilo kwamba video tuna invest dola 1500, dola 2000, dola 2500. Sasa uitoe tu uweke iende alafu isichezwe sehemu yoyote. Umeelewa vizuri. Hizi digital platform bado hazijakuwa kwa ukubwa huo. Kwa hiyo tuko kwenye mafikirio yao, lakini nadhani before December ya katikati kwenye tarehe 15
Utakuwa umetoa.
Kitu kinaweza kimetoka.
kuna kitu kinaweza kuwa kimetoka. Na naweza shangaa sio video, labda ikaja nyimbo nyingine.
Mzee wa wimbo wako una wiki karibia wiki ya pili sasa hivi na view karibia milioni 1.
Nasikia.
That's huge kwa audio peke yake.
Yeah, kwa audio kabisa it's a audio tena ya rap.
Ya rap. It's huge. It's big
Hiyo East Africa ni record nzuri kweli kabisa. Yaani tuna appreciate sana kwa mapokeo hayo.
na una comment karibia 5,000.
Sasa usio ukajiloga ufungue hizo Sasa usinywe chai usile.
Sasa
Mimi nasomaga tu 17 zile za kwanza. Jamani tutauana.
No.
Notification hiyo ukishaweka bwana, kila kinachoingia unaona da. Anyway, ndo watu wanazungumza hiyo.
Ila seriously, it's a huge record kwa mfano.
Yeah, ilikaa trending on YouTube kwa siku 6 nadhani.
Ah.
Kama the whole week. Yeah, iliingia number 1 on trending kaka. Nadhani imepokelewa vizuri kwenye huku digital. Yeah, imepokelewa vizuri sana. Sipo tu Bongo lakini napata report bwana, hata mtaani. Najua clip za video nyingi bwana, napita hapa watu wamekaa kama kijiwe nongwa wanasikiliza bwana, wewe nimesikiza nyimbo yako mara 13 hivi, hapo Albino wa Morocco limaanisha nini?
Wanasikiliza.
Hizo nakutana nazo, huwezi kujibu watu wote, lakini nadhani feedback imekuwa kwa hiyo ukiona hizo negative feedback ukizipata na hizi positive, at least inakupa maisha, unaona man, tuendelee kuishi.
I say AnaitwaRoma, yuko studio kwa ajili ya exclusive. Umesikiliza mambo mengi ambayo ameongelea kuhusu maisha yake, kuhusu safari yake ya muziki na vile vile aliyomkuta. Tuachie comment hapo chini, tuambie unafikiri nini Roma afanye kwenda from now on, na vile vile una ushauri gani katika safari yake ya muziki. Na tuko Celeb Africa Studio hapa Washington DC ambapo amekuja kututembelea. We are so privileged kuwa nawe katika studio zetu, tunashukuru.
Yeah, I really appreciate it. Ni mara yangu ya kwanza lakini nimeenjoy sana kuwepo hapa hivi. Yeah, asanteni kwa ukarimu wenu.
Na kwa sababu kuna ngoma inaweza ikaja au ina maana atarudi.
Yani hapa tutarudi, hapa atakuwa kuna siku nitakuja hapa sababu
Hata atarudi.
Kuna punch.
pamekuwa paka kama nyumbani bwana, ile picha iko muda mrefu pale.
Tumalize. Yes. Kwa sababu ya kazi zinazokuja lazima tunahakika kwamba tutarudi.
Bwana.
Uweze kueleza watu mawe matatu kuhusiana na, ndio kama nilivyosema, muziki ni maisha, na kama kuna kitu kipya kinakuja, maana kuna kitu kipya ambacho kitakuwa kinatakiwa kutambulishwa, tutakuja kutambulisha.
Yeah, tutakuja hapa as in Roma na tumeunite na Stamina, kwa hiyo kuna project za Rostam nadhani kabla, yani hatuwezi kuruhusu kabla hatujafunga mwaka ku turn 2020, kuna kitu kingine tu kitakuja.
Kuna kitu kingine kinakuja.
Kwa hiyo nadhani taarifa watu watapata. Watu waendelee tu kutu follow katika social media zetu, kule ndo tutakutana na information nyingi ambayo ni Twitter Roma_Mkatoliki, lakini sehemu kubwa ambayo utapata material mengi ni kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Viva Roma.
Ambazo ni
So subscribe kabisa pale mapema ili kila material anaokuja ukutane nayo.
Viva Roma.
Viva Roma kwenye YouTube channel.
Alright, tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Bwana, I really appreciate. Thank you.